Rais Dr. Philip Isdor Mpango, nataka nimalizie kwa kusema kuhusu wewe. Mheshimiwa Makamu wa Rais, tulipokuwa Dodoma juzi kwenye mkutano mkuu wa CCM, wanachama wa Chama cha Mapinduzi wakaamua kumaliza kazi ya kumpitisha mgombea wao Dr. Samia Suluhu Hassan kuwa mgombea wa urais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania kwa miaka mingine mitano. Hatua hiyo ilipelekea nafasi ya makamu wa rais. Kwa mshangao mkubwa, sisi tuliokuwa pale na nani waliokuwa wanafuatilia na Watanzania wote, tukamsikia rais anasema, Mheshimiwa Philip Isdor Mpango tamani apumzike na watu wengine wamsaidie Mheshimiwa Rais kwa nafasi ya makamu wa rais. Lakini tukamsikia rais anasema, ulipoona kumweleza haikuwezekana ukaamua kuandika barua ya kwamba unaomba upumzike na waachie Watanzania wengine waendelee kumsaidia rais. Jambo hili sio tu limetushangaza, lakini pia limetupa fundisho kubwa wa Tanzania. Uamuzi wako wa kuamua kupumzika, na wengine wakasema mgonjwa, mgonjwa gani huyu anatembea tunamuona, si huyu hapa. Ni uamuzi wa kizalendo, ni uamuzi unaofundisha, unaifundisha Tanzania na unaifundisha dunia kwamba uongozi wa kisiasa kama ambavyo imezoeleka kwa sehemu nyingine na hata humu kwetu, maana hata mimi mwenyewe siko tayari kuuacha ubunge, bado ndo kabisa naona ndo kiti nakalia vizuri, lakini kwako wewe umeridhika na kusema nilivyochangia mchango wangu umetosha. Ni kitu cha kipekee sana. Umetufundisha wanasiasa wa Tanzania na dunia kwamba kama wengine wanavyotamani, maana vitu viwili vinatamanisha sana kubaki navyo, fedha na madaraka. Wewe vitu hivi kwako umetufundisha kwamba havikusumbui wala hakuletei shida. Kwa hiyo wewe mwenyewe umeamua kusema unataka kupumzika. Umetuachia tafakuri, tujitafakari na sisi wengine tuliokaa muda mrefu kidogo. Lakini pia umetufundisha wale tunaotafuta madaraka kwa nguvu, kudhani kama tutapata kujifurahisha mioyo yetu tu kwa kuamua kukaa kwenye madaraka. Kumbe kwako wewe furaha yako ni pamoja na kufanya na kusema mimi napumzikia hapa. Kwa hiyo msafiri mzuri ni yule anayejua mahala pa kupandia basi, lakini anajua pia na mahala pa kushukia. Wewe umetufundisha kwamba tujifunze kujua na mahala pa kushukia. Nichukue nafasi hii kukupongeza sana kaka yangu na rafiki yangu mkubwa sana. Nilikushangaa, nikashangaa tena, lakini nikapata cha kujifunza, na mimi nadhani na wenzangu wengine tutajifunza jambo hili. Tunakutakia kila laheri katika mapumziko yako hayo, lakini tunakutakia afya njema na maisha marefu, ili sisi wenye tamaa tamaa ya kuendelea kubaki tuwe tunakutizama na tunajiona kama kioo, ili tuweze kufanya maamuzi magumu kama haya ya kwako. Baada ya kusema hayo.